Waziri wa elimu ambaye tuko naye hapa na tunatamani tujue nini ambacho kimeenda kuzungumzika na wanawake hawa wamiliki wa shule na vyuo vya kati. Mheshimiwa, kwanza heshima yako.
Asante sana, nashukuru sana kwa fursa hii. Naam.
Kwa kutupitisha kidogo, pengine ambao hawakuhudhuria sehemu hii leo, wamefanya mkutano wao wa nne TAWOSCO, umoja wa wanawake wamiliki wa shule na vyuo vya kati. Ukiwa kama waziri wa elimu, unaona picha gani kwenye upande wa elimu wakina mama wakiungana kwenye swala la elimu kama hivi?
Kwanza nimefurahi sana kupata mwaliko kuja kuwaona dada zangu hawa ambao ni wamiliki wa shule na vyuo vya kati, na tumekuwa tukifanya nao kazi, tumeonana mara kwa mara, tulishirikiana nao wakati wa kuandaa mitaala mipya na katika sera mpya. Wanatoa mchango mkubwa sana katika elimu hapa Tanzania, na wengi hapa ukiangalia wanatoa sio tu kwamba elimu bora, lakini wanatoa na huduma. Kwa mfano, alikuwa mwenyekiti pale shule yake anachukua na wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa namna fulani unaona kama anajitolea zaidi hata kufanya biashara. Kwa hawa ni tegemeo letu kubwa sana katika kuendeleza elimu, na kauli kubwa ambayo nimewaambia ni lile ambalo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisema wakati anazindua sera ya elimu. Alisema serikali itajaribu kuangalia uwezekano wa kufanya PPP na sekta binafsi. Kwa hiyo nimewakumbusha hilo na kwamba tutakuwa na timu itazungumza nao tuangalie nini ambacho tunaweza tukafanya pamoja, uwekezaji wao ukanufaisha serikali vile vile. Yaani kwa maana kwamba vijana wengine wanaweza kaenda katika shule zao kuwekeza katika mafunzo ya amali ambayo yanahitaji uwekezaji mkubwa sana, na vile vile kuna wakati ambapo tutakuwa na darasa la sita na la saba kwa pamoja wanahitimu mwaka 2027. Watakaofika darasa la sita watakuwa wametumia mtaala mpya, watamaliza shule ya msingi na lazima waendelee kwenda sekondari. Na waliotumia mtaala wa zamani ambao walikuwa darasa la 4 tulivyoanza watakuwa darasa la saba na wenyewe lazima waende form 5. Kwa hiyo tutakuwa na timu mbili ambazo zinamaliza wakati mmoja. Kwa hiyo tutashirikiana na private sector na tutatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba wote wanaendelea kwenda sekondari mpaka wamalize kidato cha. Lakini muhimu sana tushirikiane na private sector katika hili.
Ukiwa kama waziri mwenye dhamana upande wa elimu, ukiwa unaiwakilisha serikali, umoja wa wanawake kama huu, sasa nyinyi mnakuwa mnawapush kwa aina gani kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa imara?
Wameeleza changamoto ambazo wanakutana nazo na tumezichukua na tutazifanyia kazi, na uongozi huu tutakutana nao tena Dar es Salaam nadhani tarehe 6 mwezi wa 8 kwa mazungumzo ya ndani zaidi kujua nini kinahitajika. Baadhi ya maeneo yanahitaji kuwa na kama kikosi kazi cha kufanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu wa hazina, na ili tusisubiri tu mpaka wakati wa maandalizi ya mwisho ya bajeti, ni vizuri hilo swala lianze kuzungumzwa sasa hivi, ili wakati waziri wa fedha anapokuwa na timu yake ya kumshauri masuala ya kodi na tozo mbalimbali, tayari kutakuwa na proposal imetoka ya pamoja ambayo wizara yetu, wenzetu wa TAMISEMI pamoja na sekta binafsi yote kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na huu umoja wa wamiliki wa kina mama, wa wamiliki wa shule na vyuo vya kati, tumeshirikiana pamoja tuwe proposal. Kuna masuala ambayo ameyazungumza, mengine ya msingi kweli inabidi tuyafanyie kazi kwa kuhakikisha kwamba tunaleta wepesi katika ufanyaji wa shughuli zao.
Lakini pia katika elimu hususan katika vyuo vya kati hivi vya private sector, mfano kama City College Mwanza, sisi hapa tuna wanafunzi wetu wanapata mkopo kutokea serikalini wa hadi 100% kwa ngazi ya diploma. Hili kwa upande wako labda unaweza ukalizungumziaje?
Hili kwanza niseme nyie wamiliki wa vyuo vya kati na Watanzania wote kwa ujumla, kati ya mambo ambayo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya, maagizo yake yeye mwenyewe wala sio kushauriwa, maagizo yake kwamba sasa mikopo iongezwe, kwa sababu aliingia alikuta mikopo kwa ujumla alikuwa bilioni 464. Sasa hivi tunaenda takriban karibu bilioni 900 kwa muda mfupi aliokaa. Na yeye mwenyewe alikuwa ni chagizo la kuhakikisha kwamba mikopo inaongezwa, alafu akasema lakini wanaenda kwenye vyuo vya kati nao katika maeneo ambayo ni muhimu tuanze kuwapa mikopo. Kwa hiyo tumshukuru rais wetu kwa kuliona hilo, na kwa kweli Watanzania wamefurahi sana na litaendelea. Na litaendelea kwa sababu rais wetu mwezi Oktoba tunatiki, ataapa tena, ataendelea kuongoza nchi hii na swala hili zuri alilolianzisha litadumu.
Nini sasa wito wako kwa wanawake ambao bado hawajajiunga na taasisi hii ya TAWOSCO? Unawaambia nini na kitu gani muhimu ambacho wanaenda kukikosa wasipojiunga na umoja huu?
Huu umoja wa wanawake wamiliki wa shule na vyuo vya kati ni mzuri sana, kwa sababu badala ya sisi kukutana na mwekezaji mmoja mmoja, tunakutana chini ya mwavuli. Kwa hiyo na uongozi wao, kukiwa na swala wanatuletea kwa pamoja. Kwa hiyo ningehimiza wale wengine ambao bado hawajajiunga wajiunge, kwa sababu kwa kweli inakuwa rahisi sana serikali kufanya kazi kwa kutumia taasisi kama hii, na wanafanya vizuri sana. Uongozi wa hawa kina mama ni mzuri sana, wanasikiliza sana, wanafanya shughuli nzuri sana, na sisi tunasikiliza sana. Kwa hiyo wote ambao bado hawajajiunga nawahimiza wajiunge, ni jambo zuri, na wanasema umoja ni nguvu, na vile vile wanasema ukitaka kwenda haraka unaweza kwenda mwenyewe, ila unataka kwenda mbali Nenda na wenzako.
Wito wako sasa, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Unatoa rai gani sasa kwa Watanzania kama waziri mwenye dhamana wa elimu? Kwa upande wako, upande wa elimu unatoa wito gani?
Wito wangu kwa Watanzania wote na wote walio kwenye sekta ya elimu, wafanyakazi, watumishi, wanafunzi ambao tunatakiwa kupiga kura, tujitokeze kupiga kura mwezi Oktoba kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba. Hilo la kwanza, tuende tukapige kura kwa sababu kila baada ya miaka 5 katika nchi hii hatukupata kuacha kuchagua viongozi upya kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi. Hilo la kwanza, tuende tukafanye uchaguzi. Lakini mimi siogopi kumsemea rais wetu kwa sababu katika sekta ya elimu kwa kweli kafanya mambo makubwa sana. Mengine watu wanatuambia sisi kwa tumefanya mambo makubwa, lakini kwa kweli haya ni rais wetu ameanzisha. Mageuzi ya elimu aliyoleta na mitaala mipya hii aliyoagiza ifanywe kazi, uwekezaji mkubwa wa miundombinu. Sasa hivi takriban mikoa yote ya Tanzania itakuwa na kampasi za vyuo vikuu kwa maelekezo yake mwenyewe. Kwa mfano mahali kama Tabora, Kigoma, Rukwa sasa hivi tunajenga chuo kile cha Mwalimu Nyerere cha Butiama tunakimalizia, kimeanza kuchukua wanafunzi. Tunajenga VETA katika kila wilaya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza wakasoma. Tunajenga shule sekondari za ufundi, sio amali, maanake amali ni kapu kubwa. Kwenye amali kuna ufundi na ufundi stadi. Ufundi stadi ni kilimo, michezo, mziki, uvuvi na kadhalika. Haya yote rais wetu ndio kasimamia, kayapa msukumo na kuhakikisha kwamba fedha zinakwenda. Kwa hiyo mimi nasema naamini yataendelea, lakini lazima tuende na rais wetu aape tena, aendelee kutuongoza miaka 5 ili aweke misingi imara zaidi kwa haya mageuzi makubwa aliyoleta. Ni mageuzi makubwa sana. Wakati mwingine niseme hili kwa sababu watu hawaelewi, ni rahisi sana kwa watu kuangalia kwa mfano ili daraja la Magufuli lilikuwa linaitwa Busisi, kwamba ukilijenga ile kila mtu akipita sasa, wao serikali imefanya jambo kubwa, na ni jambo zuri. Ukiangalia kitu kama ukiangalia barabara ya lami, oh, serikali imefanya jambo kubwa. Mageuzi ya mfumo watu wanaweza asione matunda yake haraka, lakini mageuzi ya mfumo nayo yanahitaji ujasiri mkubwa kwa sababu yana gharama zake. Huyu rais wetu amekuwa jasiri kweli kweli kwamba haya mambo tuyafanye, tusichelewe. Kwa huyu ni rais ambaye haangalii uchaguzi ujao, anaangalia kizazi kijacho. Mimi natoa wito kwa Watanzania wenzangu, tuendeni tumpe kura kama zote, yani kumuonyesha kwamba kazi aliyofanya kwa kweli tunamshukuru na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya zaidi, aendelee kumpa hekima, aongoze nchi yetu kusonga mbele.
Neno moja kwa wababa sasa, wamiliki wa vyuo na shule, unawaambia nini? Kina mama wameweza na wamefanya jambo, wababa, wito wako sasa kwa wababa?
Upo umoja na tuna umoja wa wamiliki wa shule kwa ujumla ambao wanachanganya kina mama na kina baba, na kuna tapie na kuna wengine wako wanachanganyikana kwa pamoja, na bado tunafanya nao kazi vizuri sana, na hata wakati tunapotoa maelekezo kupitia kwa kamishna wa elimu, waraka zinapotoka zinapita kwenye zile taasisi zao ikiwa ni pamoja na hawa. Kwa hiyo kina baba tuendelee kuchangamka, bado ndio wamiliki wengi zaidi, lakini kina dada wanafanya vizuri na kuna mambo ya kujifunza kutoka kwao ambayo na sisi tukijifunza tutaimarisha zaidi utoaji wa elimu.
Mheshimiwa, tukushukuru sana.
Asante sana.